Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na siku ya leo tumeshuhudia michezo mitatu ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania ambayo imepigwa viwanja tofauti tofauti, na baada ya michezo hiyo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania umekuwa na mabadiliko. Basi moja kwa moja nitaomba ni kusomee matokeo ya michezo yote mitatu iliyochezwa viwanja tofauti tofauti, kisha na msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania kwa siku ya leo tarehe 3 ya mwezi wa 10 2022. Nikianza na mchezo wa kwanza uliopigwa mapema majira ya saa 10 jioni, ulikuwa ni mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo huo umemalizika kwa ushindi wa mabao mawili kutoka kwa Coastal Union. Coastal Union wamepata ushindi wa mabao 2-0 ambayo wameifunga timu ya Kagera Sugar, na mabao yote yamefungwa na Mubarak Hamza. Bao la kwanza kilifunga dakika ya 10 kupitia mkwaju wa penalty na bao lingine amelifunga dakika ya 65. Mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Young Africa. Ni mchezo uliomalizika kwa timu ya Yanga Sports Club kupata ushindi wa mabao 2-1. Bao pekee la timu ya Ruvu Shooting limefungwa na Roland dakika 86, huku mabao ya Yanga yakiwa yamefungwa na Faisal Salum dakika ya 52, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto dakika ya 71. Lakini pia baada ya mchezo huo, mchezo wa mwisho kabisa katika michezo hii mitatu ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Na mchezo huo umemalizika mara baada ya timu ya Azam kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na bao la Azam limefungwa na Sospeter Bajana dakika ya 46 ya mchezo. Hizo ndo michezo mitatu na matokeo yake. Baada ya michezo hiyo mitatu, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania hadi sasa uko kama ifuatavyo. Msimamo wa tarehe 3 ya mwezi wa 10 2022 NBC Premier League 2022-2023. Namba 1 ni Simba Sports Club wakiwa nafasi ya kwanza, wamecheza michezo mitano na jumla ya point 13. Lakini pia namba 2 ni Young Africans Sports Club wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 13. Simba na Yanga zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya kufunga mabao. Namba 3 Namungo FC nafasi ya 5 wana jumla ya point 11, na namba 4 ni Azam FC wako nafasi ya 11, wako nafasi ya 4. Azam wako nafasi ya 4, wamecheza michezo 6 wana jumla ya point 11. Hapa ukitazama Namungo aliye nafasi ya 3 na Azam aliye nafasi ya 4, timu zote zinalingana pointi, zote zina point 11, tofauti ni idadi ya wingi wa mabao. Namba 5 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 6 wana jumla ya points 9. Namba 6 ni Singida Big Stars wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 8. Namba 7 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 8. Hapa Singida Big Stars na Mtibwa Sugar timu zote zinalingana pointi, tofauti ni wingi wa mabao. Lakini pia namba 8 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 7. Na namba 9 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 6 wana jumla ya point 7. Tanzania Prison na Coastal Union timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia namba 10 ni KMC FC wamecheza michezo mitano na jumla ya point 6. Namba 11 ni Mbeya City FC wamecheza michezo mitano na jumla ya point 5. Na namba 12 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 6 wana jumla ya point 5. Hapa ukitazama Mbeya City sambamba na Dodoma Jiji timu zote zinalingana pointi, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 13 ni Geita Gold FC wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 3. Na timu ya 14 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo minne wana jumla ya pointi 2. Na timu ya 15 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo mitano wana jumla ya pointi 2. Hapa ukitazama kwa Polisi Tanzania na Kagera Sugar FC timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufungwa na kufunga. Lakini pia timu ya 16 ni EF Sports Club ambayo ndiyo timu pekee iko mkiani na ndiyo imecheza michezo michache pamoja na Polisi Tanzania ikiwa imecheza michezo minne na katika michezo yote haijashinda mchezo hata mmoja. Huo ndio msimamo kwa ujumla wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo ya leo. Kwa msimamo huu utakuwa na maoni yapi? Na Simba bado ndiye kinara, japo yeye na Yanga Wanalingana pointi lakini wanatofautiana mabao mawili pekee, Simba akiwa mbele ya timu ya Young African. Ndo hayo yaliyojiri leo na matokeo na msimamo. Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.